Hayati Lowassa atakumbukwa pia kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka. Somo hapa ni kwamba tukipewa dhamana za uongozi kwa kuaminiwa katika nafasi mbalimbali, ni lazima tuwe na uthubutu na ubunifu pamoja na kujitoa mhanga kusimamia na kutekeleza maelekezo ya serikali kwa weledi na uaminifu bila kukubali kuyumbishwa. Aidha, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu katika maeneo tuliyokasimiwa. Tusisubiri kusukumwa na daima tuwe mbele ya wakati kuweza kuona mbali zaidi ya wale tunaowaongoza. Ndugu wananchi, kwa waliomfahamu Edward Lowassa, na tumekuwa tukisikia ushuhuda kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini watakubaliana nami kwamba alikuwa mlezi. Alikuwa kiongozi aliyelea na kukuza wanasiasa vijana wengi ambao wanaendelea kulitumikia taifa. Sifa hii ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2015, aliweka wazi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa elimu, cha pili elimu na cha tatu elimu. Maana yake alipenda vijana wapate maarifa na ujuzi kwa ajili ya ustawi wa familia zao na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa alikuwa muumini wa elimu kama nyenzo ya kujikomboa na umaskini, na mara zote alisisitiza kwamba haupendi umaskini. Nakumbuka aliwahi kusema kwamba, na ninanukuu, "Nimekuwa na nitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kusisitiza umuhimu wa elimu bora na kwa wote, elimu inayowaandaa vijana kuingia kwenye soko la ajira la dunia." Imani na msimamo wake katika elimu ndiyo ilimsukuma kusimamia kwa mafanikio mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari akiwa waziri mkuu katika awamu ya 4 ya uongozi wa nchi hii. Mpango huu ulilenga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata elimu ya sekondari kwa kuratibu na kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata nchini. Licha ya maoni kinzani kutoka kwa baadhi ya wadau wa elimu, Lowassa kama kiongozi anayejiamini na asiyeyumba katika kusimamia yale yaliyokwisha na serikali, aliweza kusimamia kikamilifu kujenga shule za sekondari za kata. Nimezungumzia pia swala la ustahamilivu ambalo ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi? Ambako aliteuliwa kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyosikia, Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini bila kumtukana, kumkejeli wala kumzushia mtu yoyote. Hata aliporudi CCM hakuwahi kuwananga, kuwazodoa na kuwakebehi wala kusema vibaya kule alikotoka upinzani. Hapa tunapata somo kubwa sana la siasa za kujenga hoja, kuheshimiana, kustamiliana na siasa za kuleta maendeleo. Huo ni ukomavu mkubwa wa kisiasa na ni njia nzuri ya kuchukua kama tunataka kumuenzi Lowassa na vitendo vyake.